Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Habari ya uzima wako?
Nzuri sana, tunashukuru Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa kweli.
Asante sana.
Ndiyo.
Tunataka mtazamaji aweze kukufahamu majina yako, alafu pia utaenda kutueleza historia yako kwa ujumla katika maisha yako.
Amen.
Karibu uweze kutuambia unaitwa nani.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Daudi Emmanuel, Emmanuel Laurent, ni mzaliwa wa hapa Kahama.
Karibu uweze kutueleza historia yako kwa ujumla katika maisha yako na nini ambacho Mungu amekifanya katika maisha yako na mpaka siku ya leo Promover tumekufikia mahali hapa. Karibu.
Nashukuru sana mtangazaji, pia nashukuru sana hata ndugu watazamaji wanaoweza kuangalia ushuhuda huu. Nashukuru sana. Ni kwamba nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2019, nilikuwa maeneo ya Manyara. Ilikuwa ni mwezi wa tisa. Ilikuwa ni mwezi wa 9 2019. Nilikuwa kwenye kazi ya Mungu. Siku moja nikiwa nimepumzika, nilianza kuhisi mwili umeanza kubadilika, kawa nahisi kama vile homa. Hapo nimekaa nikiwa na tafakari kwamba ni nini ambacho kilichonisibu. Baada hapo niliingia nikawa napiga maombi. Nilipiga maombi kwa muda, baadaye nikasitisha. Hali iliendelea kubadilika. Baada hapo tulienda hospitalini. Tulienda hospitali zahanati tu ya kawaida. Tulivyoenda pale tukapimwa, ikawa ni kwamba malaria. Tukawa tumepewa dawa pale tukarudi. Hali iliendelea kubadilika. Ghafla, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, nikawa nashtukia miguu inaanza kuvimba, mwili ukawa unavimba. Baada ya hapo tulienda hospital ya Haydom kwa mara ya kwanza. Kufika Haydom, tukafika pale Haydom tukalazwa, hawakuona kitu chochote kile, ugonjwa haukuonekana. Na hali kweli mimi miguu imevimba, na pale tukapewa dawa tu tukarudi. Tulivyorudi niliendelea kutumia ile dozi walonipa, nikawa kama uafadhali umepatikana. Siku moja nilipewa mwaliko wa kuwa MC, nilikuwa MC, nilikuwa nimealikwa kwenda kutangaza kule kwa ajili ya mambo ya sherehe. Lakini hapo nilichukua dozi zangu hivyo hivyo nikajikaza, nikaenda kule kwenye ile sherehe. Nilivyomaliza pale nikakabidhi kazi, ilikuwa kama saa 12 hivi kuelekea saa 1. Nikawa nimehitimisha. Walivyonipatia ile chakula kwangu mimi hakiliki, yani imegoma kabisa. Wakawa wamenichukua pale kwa bodaboda kunipeleka hadi kanisani. Nilipofika kanisani tukafanya maombi, nikaenda kupumzika. Nilipopumzika hivyo tumbo lilianza kuniuma sana sana. Lilianza kuuma sana. Hapo kuna wapendwa ambao walisogea pale kwa ajili ya kunihudumia. Kwa kuwa nilikuwa na zile dawa, tukapiga maombi, nikaendelea kutumia ile dozi. Nimetumia kulipokucha ikawa ni kama ahueni kidogo. Naona. Sasa baada ya hapo tukatoka, ilikuwa ni jioni, tukatoka kuelekea tena kanisani kwenda kufanya maombi na uone kama afadhali afadhali. Siku ya pili yake hali ilibadilika. Yaani tumbo likawa kama nahisi linaunguruma, yani ilikuwa ni ovyo sana tumboni. Vile vile miguu ikawa imevimba na mwili wote mzima tena ukavimba. Tumekaa hivyo hivyo, kuna mchungaji mmoja akaja pale tukafanya maombi na wapendwa wengine. Kweli ikawa hali kuanzia hapo imebadilika. Tarehe 15 huo mwezi wa 9 2019 hali ikawa imebadilika sana. Ikawa hata kwenda toilet ni hamna, Unaweza kuwa unataka kujisaidia, lakini ukienda chooni ni hamna haja, hamna hata kidogo. Tukawa tunaendelea maombi, na kwa kuwa dawa nilizokuwa nimepewa ni nyingi, nikaendelea kutumia tu ile dozi. Ikafika wiki nzima, ilikuwa ni siku 7, hakuna kwenda toi. Yaani ni hamna hata kidogo, haja yoyote ile ni hamna. Siku moja nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi, nikaja nimezidiwa, sijitambui, sijiwezi. Nikachukuliwa na ambulance tena kupelekwa Haydom. Nilivyopelekwa pale Haydom, nilifika Haydom muda wa saa 3 ya usiku. Tulipofika pale huduma ikafanywa, nikapigiwa oxygen, nilikuwa nimewekewa mitambo. Nimewekewa mitambo hadi ilivyofikia saa 12 hivi nikawa napumulia hiyo oxygen. Kweli sikuweza kujua ni nini kilichoendelea. Baadaye vipimo walivyopewa ni kwamba kulikuwa na uchafu tumboni. Kulikuwa na uchafu kama sumu vile tumboni. Nilipewa dawa na penyewe nikawa naendelea kutumia. Nimeendelea kutumia zile dawa, lakini hali bado, miguu hamna, siwezi kuvaa nguo yoyote, yani kwenye miguu imevimba, mapaji imevimba, yani kila kitu kiko vibaya sana. Lakini nikawa najipa matumaini kwamba Mungu ndiye awezaye. Nimekaa hivyo, nakumbuka ilikuwa tarehe 28 mwezi huo, mwezi wa 10 sasa 2019. Hali ikawa imegoma kabisa, ikawa imegoma, imeshindikana tena, nikarudi pale pale. Nikasafirishwa kutoka hapo Arusha kuja Kahama. Nilivyofika Kahama nilipokelewa, nikalala siku moja nyumbani. Siku ya pili, siku ya tatu tukaenda government. Tulivyofika pale government, kweli kwa hali niliyokuwa nayo ilikuwa ni hali mbaya sana. Tukapokelewa, tukaenda, tulianzia na x-ray. Tulivyotoka x-ray tukaenda ultrasound. Tumepima pale walivyosema madaktari kwamba kuna maji, kwa sababu tumbo lilikuwa limejaa sana maji. Wakasema kwamba tumbo limejaa maji. Nikapewa dozi na penyewe kuna vidonge walivyonipatia vya kuwa natumia ili kunyonya yale maji. Nimetumia lakini haikuwezekana. Vidonge vyote nimetumia haikuwezekana. Lakini kwa kuwa kuna imani mbili, ndugu wengine walisubutu kuniletea, walileta dawa kutoka kwa waganga. Kila dawa niliyokuwa naletewa, maajabu ambayo niliyaona, haikuweza kufanikiwa kuingia tumboni. Kila nikinywa dawa wanachemsha, wanaleta waganga, lakini kila nikitumia dawa lazima yote nitapike. Na sikuweza, yani kila wanajitahidi kutafuta dawa lakini hamna. Ila vidonge vyenyewe at least kidogo nakuwa natumia. Ila kuna dawa nyingine ambazo nilizuiliwa kwamba nisizitumie. Ni kweli pale government nimetumia zile dawa lakini hakuna unafuu wote nilioupata. Maumivu yaliendelea kuzidi kuzidi. Tumbo lilikuwa limejaa vibaya mno. Yaani maumivu nilikuwa nayasikia, yani kunapofikia hata asubuhi uwe usiku, kwangu mimi kujitambua ni hamna. Lakini nikakumbuka kwa sababu Mungu waga ni mwaminifu. Mungu waga anamwangalia mtu wake. Nikaangalia njia za Ayubu alizozipitia au mapito ya Ayubu aliyoyapitia. Changamoto ya Ayubu ilikuwa ni kipimo tosha ya kwamba amejipangeje au amesimameje kwa Mungu. Nikasema kama Ayubu aliweza kujaribiwa vikapotea vitu vya mwili, lakini roho yake ikabaki kama ilivyo. Nikasema basi na hata mimi Mungu atanisaidia. Nimekaa hivyo kweli, yalikuwa ni mawazo hasi na chanya.
Kuna mawazo hasi ambayo yalikuwa yananisibu ili mimi niweze kuipasua lile tumbo, kwa sababu kwenye chumba nilichokuwa nakaa nilikuwa nakaa mwenyewe. Ndugu zangu mpaka walikata tamaa, wengine kuja kuniangalia kwamba labda wanaweza wakakuta kwamba hali yangu imebadilika, nimekufa. Mama yangu mwenyewe alikuwa anashikiliwa na watu, baba yangu mwenyewe alikuwa anashikiliwa na watu. Nilikuwa nakaa na mdogo wangu ambaye niko naye hapa, na huyu mdogo wangu alikuwa ameshughulika sana sana, japo na yeye alikuwa ni kujikaza, sababu kwa hali yangu ilivyokuwa yani. Nimekaa hivyo ikawa imeshindikana, nikarudishwa government tena. Nilivyorudishwa government, iwe kukaa ilikuwa mimi ni hamna, siwezi, ni wa kugeuzwa. Hakuna nguo yoyote ambayo ilikuwa inaweza kuvalika. Tumboni, tumbo lilivyokuwa limejaa nilikuwa najifunga mgroli. Mgroli ndio ilikuwa nguo yangu. Naona. Lakini nilivyopelekwa tena government, nimelazwa takriban ya mwezi mmoja hivi. Nilivyolazwa pale, tatizo lilivyokuwa tena jingine, kila siku nikawa naongezewa damu. Leo nikiongezewa damu, kesho yake tena naongezewa damu. Leo nikiongezewa damu, na kesho yake naongezewa damu. Yaani hapo ndipo walipochoka ndugu zangu, walichoka tena kukata tamaa. Ni kweli nimeshuhudia watu walikuwa wanapotea sana. Leo naweza akafa hapa mtu, kesho yake mimi nawekwa kwenye kile kitanda wakiwa wanafanya ule usafi. Anakufa hapa mtu na namuona kabisa hivi, na kesho yake mimi nawekwa hapa. Lakini najipa moyo kwa sababu najua kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Na ndugu mtazamaji, napenda kukusihi kwamba Mungu yupo. Haijalishi kuna namna gani ambavyo vinavyoenenda sasa hivi. Nilivyokaa pale hospitalini nikawa naishiwa damu hivyo hivyo. Kila itwapo leo navutiwa huyu, mpaka ndugu zangu wote wakavutiwa. Ikawa tunatafuta watu wa kulipia ili wavutiwe damu. Tukawa tumetoka pale, ikawa imeshindikana, tukaandikiwa rufaa kwenda Bugando. Kabla hatujaenda Bugando, tulienda kuna hospitali moja ya wazungu. Tulivyofika pale tukatibiwa. Yaani nakwambia kuna mambo ambayo kweli kwa wanadamu yakishindikana, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kweli na wao pale kipimo ambacho nilichokutana nacho tena, badala ya ultrasound nilifunguliwa pale, tumbo langu likafunguliwa, nilichomwa sindano zaidi ya 50 tumboni, zilijazana sana, sindano nyingi sana. Wakasema kwamba yale maji yanaweza kavutwa kupitia mitambo ambayo walikuwa wameiweka. Kwa kweli pale japo niligaili, niligoma kabisa, ila ikabidi nitulie. Wakanidunga zile sindano nyingi, baada ya dakika ambazo walikuwa wamezikusudia wao, kwa nimetulia. Tulivyotoka pale tukawa tumerudi, tumepewa siku 3 ili tuweze kurudi tena kwa ajili ya matibabu hapo kwenye hiyo hospital ya wazungu. Tumekaa hizo siku 3 tukarudi tena, nikapigwa ultrasound. Akasema kwamba walivyoangalia wakasema kwamba figo imeharibika na ini limeharibika. Kuna kipimo ambacho tena tulikuwa tumepimwa kuangalia homa ya ini. Walivyopima homa ya ini wakaona kwamba kuna matatizo kama hayo. Kwa hiyo kama vipimo vitatu tulipimwa, wakapimwa na kuna kipimo kimoja ambacho kinanitoka kidogo ambacho walipima, lakini vile vipimo kwamba ini limeharibika, figo zimeharibika, walitupatia hayo majibu. Babangu kweli alilia, akasema mwanangu, figo imeharibika, ini limeharibika, nitafanyeje mimi? Bandama zimeharibika, nitafanyeje mwana? Baba alilia sana, walimshika watu na kumtoa pale.
Kwa kweli mimi nilikuwa sijiwezi, machozi yangu yalikuwa yanatoka, lakini kwa kusikitika sana. Alitolewa babangu. Baadaye pale kuna madaktari ambao walinitoa, nilikuwa nakimbilia machela, so siwezi kutembea, kwa nabebwa na kutumia machela. Tumetoka pale nikaenda kulazwa kwenye hiyo hospitali ya wazungu. Nimekaa pale mwezi mmoja. Nimekaa mwezi mmoja tena na pale. Hiyo ni 2020. Nimekaa pale mwezi mmoja. Kuna vipimo ambavyo tena vikawa vimeshindikana kwa pale, hawana vile vipimo. Wakawa wanafanya mawasiliano kupitia, kuna dokta wa Muhimbili. Tulikuwa hapo sasa bado hatujaenda Bugando, japo tumepewa rufaa kwenda Bugando, ila tukaenda kwenye hiyo hospitali ya wazungu kwanza kupata matibabu. Tukajua kwamba tukaamini kwamba pale labda tunaweza kupata matibabu zaidi ya kule hospitali ya Bugando. Tumekaa pale, kuna daktari mmoja kutoka Muhimbili akasema, sasa mnatakiwa mpandishe huyo kijana mje naye huku, tunaweza tukafanya, tunaweza tukamsaidia na tutajua nini cha kufanya. Baba akasema hela zote zimeisha. Yaani hela zimeisha mpaka tunauza hata vitu ambavyo vilikuwa havistahili. Iwe mimi nilikuwa nasubutu, mimi naye niona ndugu mtazamaji, nauza nguo. Nauza nguo ili kusudi angalau nijikomboe, kwa sababu kila kitu ndugu zangu wamemaliza. Yaani tumeuza, hakuna cha asset yoyote isipokuwa tunaomba msaada kwa watu ambao wanaweza wakatusaidia, anasaidia, kwa wengine wanawatazama tu hivyo hivyo. Ilifikia hadi mimi kuna madaktari ambao walikuwa wananifanyia offer, yani x-ray ultrasound napigiwa bure kwa sababu ya mtazamo ambao niliokuwa nao, wananipigia bure, wananisaidia. Nimekaa pale. Baada ya hapo sasa, walivyofanya yale mawasiliano na yule dokta wa Muhimbili, baba akasema kwamba sina hela, nitafanyeje? Kweli tuliendelea tu kusikiliza yale matibabu, tumekaa pale tukatoka mwezi wa pili. Tulivyotoka mwezi wa pili kwenda Bugando, penyewe nauli tulioambiwa ya kusafirishwa, baba hajiwezi, hana hela yoyote. Ikabidi kuna ndugu ambao waliofanya process ya kuongea na yule dokta wa
Kama kiasi gani?
waliambiwa kwa sababu nilikuwa natakiwa nibebe kwenye ambulance. Sasa sijui baba alikuwa anasema gharama tu pale sijui kama milioni 1 aliyoambiwa.
Okay.
Naona. Sasa akawa baba hana kwa muda ule, akasema ni kwa nini tusimpigie akaja akatusaidia angalau hivi vipimo na yeye. Akasema kwamba alikuwa na yeye kwa ubizi wa kazi, akasema hawezi. Tukawa tunaendelea kupata ile dozi ambayo tulikuwa tumepewa pale kwenye hospital ya wazungu. Tumeendelea kukaa hivyo. Yaani unafuni hamna. Yaani mimi natamani heli angalau, yani heli angalau nikapotea. Yaani ikatulizwa tu pumzi yangu kwa ghafla kwa sababu ya maumivu niliyokuwa nayo. Ilikuwa ikifika usiku saa 9 mimi silali. Na kitu cha ajabu ambacho kilichokuwa kinanikuta, yani sijapata usingizi, naona kabisa watu wamevaa mavazi fulani. Wengine wananiambia wewe ulikuwa unajifanya ni mwana maombi sana, lakini kwa sasa hivi utajua. Najikuta wameniweka kwenye shimo, nalia na aga. Baba mpaka na yeye najikuta na analia tu na yeye, mwanangu anaaga, mwanangu ndo hivi na nimempoteza mwanangu hivi hivi. Na hapo iliposhindikana sasa, yani imefika hatua ya kushindikana, baba hana hela ya kunipeleka kule. Tukafanya muamala sasa wa kumuita dokta. Ndugu, Mungu anasema kwamba ataagiza watu kutoka mashariki, magharibi na kusini na kaskazini pasipo kujua, ili waweze kukusaidia tatizo lako. Unaweza kujua kwamba fulani nikimuita anaweza kanisaidia. Hapana, kumbe anaweza kukusaidia. Lakini Mungu yeye ndio anajua nani nimwagize. Kwa mimi nashukuru Mungu, nilimshukuru Mungu na nitazidi kumshukuru kitu kimoja. Baba mmoja alitokea kwa kunisaidia nauli hadi Bugando. Tumefika Bugando, kweli ilikuwa ni mara ya kwanza nilishangaa sana Bugando ilivyokuwa. Shangaa tunapanda, yani nilikuwa sijawahi kupanda gorofa ile.
Japo ambapo sawa nimetembea tembea, lakini kwa sijawahi kupanda pale. Kwanza nashangaa ile tu mimi nafika naingizwa kwenye lift, shangaa nimelazwa, pigwa oksijeni pale za kutosha sana. Pale nilifanywa matibabu pale, walisema imeshindikana. Walipima bandama zimeharibika, figo imeharibika, ini limeharibika, afu kwenye moyo umepanuka, homa ya ini. Kipimo tena kikaongezeka, ikawa ni kuna kifua kikuu. Kuna fasili ya kifua kikuu ambayo kuna kipimo wanahitaji. Kuna kifua kikuu, kifua TB ya hiyo, wakasema kwamba ni TB.
TB. Mm.
Hapo napo nilijiuliza sana, kila tukienda kupima kitu kinaongezeka, afu hapo hapo tunapopima hapo bado damu kwangu inakuwa ni pungufu. Ndugu zangu wote wamevutiwa damu, kwa hiyo damu ni ya kununua, tulikuwa tunanunua damu.
Mm.
Nimepata shida sana, nimepata shida na pesa hapo hatuna hata kidogo. Nimehangaika pale pale Bugando wiki 3, niko pale Bugando, nikarudi nyumbani. Tulivyorudi, sio kwamba ndugu mtangazaji kwamba hali yangu labda ndio ikawa vizuri, hapana. Tulivyorudi nyumbani, kupitia nauli ya mtu amejitoa yeye mwenyewe usafiri wake kwenda kurudi, kwenda na kurudi. Tukafika pale nyumbani, nimekaa nimetulia hivyo hivyo, nikawa naendelea na zile dawa nilizopewa. Hali ilizidi kubadilika mpaka watu walizuiliwa kuingia kwenye chumba changu. Si unajua kwamba labda TB ataambukiza watu, ana kifua kikuu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa mimi mwenyewe. Siku moja, ndugu mtangazaji, ni kwamba waliniacha mle ndani. Walivyoniacha, niliagiza mtoto kuleta wembe na akaniletea na kisu. Uamuzi niliochukua, ndugu mtazamaji, ni kwamba kwa mawazo yangu sasa kwamba nipasue lile tumbo ili nitoe vitu vilivyomo mle tumboni, kwa sababu ninavyosikia maumivu kwamba nikitoa ile sehemu naweza nikawasaidia nikawa mzima. Kweli alivyoleta wembe nikaweka pale, kisu nikakiweka pale. Wazazi wangu kwa sababu walikuwa wanakaa na watu wa kufarijiwa ili wasiweze hata kuniona, kwa sababu kwa hali yangu ni hivyo ilivyokuwa. Nikafunga komeo ndani, funga kila kitu, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi hata kuchukua hata dawa. Ile siku ile nguvu ya kujua ilikuwepo. Kwa mawazo yangu sikujua kwamba najua, nilijua kwamba najitibu. Ndugu mtazamaji, nilivyofunga kweli nikatoa nguo zote, nikatoa ule mgroli. Nilivyotoa ule mgroli nikajiandaa sasa, nikachukua wembe, nikatesti wembe kwamba huu utanikata kwa haraka. Nikasema hamna wembe, wembe huu hauwezi, unaweza ukaniharibia ngozi. Na mimi najiita sasa pale ni dokta kwamba nijitibu. Kachukua kisu, kisu kilikuwa kikali mno. Nilivyotaka nikaweka tumboni sasa. Nilivyoweka pale tumboni, kasikia mlango wanagonga. Fungua, ni muda wa kunywa dawa. Fungua. Alikuwa ni babangu mdogo. Akawa ananiambia fungua. Mimi hapo nikajawa na hasira, sikutaka, nikasema au hapa hapa sasa nitoe. Kwa sababu mimi wazo yangu nilikuwa najua kwamba labda nikifanya hivi nitajisaidia. Nikawa nimerudisha. Ila nilikuwa nimejilalua kidogo, nilikuwa nimejilalua, nikachukua ule mgoloni nikajifunika ili asione kinachoendelea. Alivyofika akanipa dawa, akatoka. Alivyotoka nikaanza kuchana. Na teremsha taratibu kisu, tena akaja kagonga. Fungua unywe uji. Fungua unywe uji, fungua. Kweli nilimtukana. Nilimtukana babangu mimi, nikamtukana. Nikamwambia kwanza unakuwa unanisumbua. Nilivyomjibu ni kwamba sitaki ujinga.
Kwa sababu ya mawazo ambayo anakuwa ananiangusha. Afu ni yeye tu anakuwa anatumiwa, ni yeye. Kumbe ndio maana nakwambia kwamba huwezi jua. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu. Kumbe kadri mimi ninavyowaza mawazo yangu yanafeli. Shetani kumbe alivyokuwa amepanga, Mungu naye amepanga lake. Kweli nikawa nimekuta nimejilarua kidogo sasa tena pale. Lakini nashukuru nilikuwa nimekuwa utafikiri kama kondoo, yani mweupe, damu haitoki. Ndio najiuliza nimejilarua kabisa, lakini damu hamna. Damu hamna, haitoki. Akanipa ule uji akapoza, ndio ule nimejifunika limgro. Akawa ametoka. Alivyoondoka tena hivyo, nikawa nimegairi. Nikaanza sasa ile kulaumu sasa. Na laumu sana kwamba huyu kila ninalolipanga mbona mimi linafeli. Kila nikipanga hivi mbona nafeli. Nifanyeje sasa? Hatua ya pili niliyochukua, nikafunga mlango, nikazama kwenye kitovu sasa. Nichane kile kitovu. Kweli ndugu mtazamaji, unaweza ukashangaa, na ndivyo uamuzi niliokuwa nimeuchukua. Tena kwa hali sasa hivi ninavyoongea hivi huwezi amini, lakini ndivyo ilivyokuwa. Kwamba nikachukua ili nikichane kile kitovu, kwa sababu kwenye kitovu ilivyokuwa imevimba nilikuwa nasikia maumivu sana kwa kitovu. Nikasema kitovu hapa na kichana, naanza kwenye kitovu. Nikachukua wembe kwa sababu ni mwepesi wa kuchana, ni mkali. Nilivyoshika tu hivi wembe, kasikia sauti ya mama, mwanangu, mwanangu. Kumbe hata mama hayupo. Ile mimi nikasikia sauti ya mama ikiniita mwanangu, mwanangu. Hapo yani nikawa mkono unatetemeka vibaya sana. Mkono unatetemeka. Nasema nini? Nikawa nimerudisha wembe. Niliendelea na maumivu, niliendelea na maumivu, nimekaa hivyo, nimehangaika. Lakini siku moja, ndugu mtazamaji, ilinijia nguvu fulani. Sikuwa na nguvu hata ya maombi muda huo. Yaani muda huo mimi nawaza kwamba angalau nijiue. Nikawa nawaza angalau nijiue. Lakini haikuwezekana. Siku moja kanijia nguvu ghafla. Nikafanya maombi. Nikawa nafanya maombi, nafanya maombi. Naomba. Sikuomba hitaji. Sikuomba kwamba Mungu nisaidie. Ila nilichokuwa nakifanya pale ni toba tu. Nilikuwa natubu. Nikakumbuka Mungu aligeuka akasikia maombi ya Hezekia, akamuongeza siku. Kwa Mungu nikawa namsihi, nilikuwa natubu, natubu. Namwambia Mungu, kumbuka hata kidogo kile nilichofanya. Nisamehe. Nimeenenda kinyume na vile ambavyo ulikuwa unataka. Nililia. Sikuweza kujenga hitaji zaidi ya kutubu. Nikamaliza. Nilipomaliza, hapo ndipo nikawa na ujio wa kuanza kuomba uhitaji. Nikawa naomba uhitaji. Kwa Mungu, naomba uniondolee hili. Nisaidie, hatuna pesa. Muda huo hakuna pesa hata ya kuniguza, tumekaa tu nyumbani. Tumekaa tu nyumbani, hakuna pesa yoyote. Nimeendelea hivyo nikawa namsihi Mungu, naomba, nikawa naomba, nikawa naomba. Lakini ikatokea siku moja kule nilikotoka Arusha, wakanipigia simu. Ndio hatuna pesa hata kidogo kabisa. Pesa ni hamna. Kaniambia, mtumishi unaendeleaje? Akasema, jamani sijiwezi. Sijiwezi. Sawa, tunataka tufanye process ya kukusaidia. Tunataka tutume, tukutumia pesa, tukutumie kwenye line gani? Nikasema, Mungu kwa kweli Mungu ni mwema. Sina pesa hata kidogo. Walivyo nikamwambia nitumieni kwenye line yangu. Nikawatumia ile walikuwa nazo namba zangu, wakanitumia kwenye ile line.
Hawa watu wa Arusha walikuwa ni kama kina nani?
Walikuwa ni mchungaji pamoja na askofu na waumini wengine, kwa sababu kulikuwa na halmashauri, kuna kamati ya kanisa na wale wanakamati wakawa, sasa sijajua kwamba ndo walichangishana ama ni kwa watu, kwa sababu niliyekuwa naongea naye ni mchungaji.
Okay. Mm. Wakatuma.
Akatuma ikanisaidia. Ndivyo nisaidia, tulitoka hapa nikapelekwa hospitali tena ya hapo government, nilienda kulazwa hapo. Nilivyolazwa hapo government, nilazwa tena mwezi mmoja. Pesa ile ilikuwa ni kiasi ikawa imeisha. Yaani ndugu zangu wote wamejichanga, wamejichanga, hamna hata kidogo. Ilikuwa ni hamna. Na pale ndugu zangu hawakuwa sasa na kwamba ile labda wachukue fomu ya kuchangisha kwa watu kwamba ili tuweze kusaidiwa. Hapana, ilikuwa ni uzito. Nikajifunza kitu kimoja, nikatafakari. Kipindi Mungu anamwagiza Musa kwenda kuwaokoa wana Israeli, Farao aliwekewa moyo mgumu. Na nikajiuliza kwa nini Mungu alimwekea roho ngumu asiweze kuachia hawa? Nikajiuliza ni kitu kimoja. Ili wale wanaotaka kufunguliwa kwanza wajifunze, na yule aliyeenda kuwakomboa ajifunze, na yule aliyewakamata ajifunze. Unaona ndugu mtangazaji, ni kwamba ilikuwa inatakiwa kumbe Farao ajifunze, na wanaookolewa wajifunze, na aliyeagizwa ajifunze. Ndio maana Mungu alifanya moyo mgumu, kwa sababu Mungu, kwa nini Mungu ampige mapigo yote hayo Farao? Kwa nini? Kani asingepiga hata pigo moja tu wote akawaachia? Na alikuwa na njia mbadala ya kusema kitu kinatimia kwa pale pale. Mimi ni kwamba tulifanywa ugumu wa kutopata pesa. Nilikuwa nazungumza nikiwa pale government kwamba nimelazwa, hela ile niliyotumiwa ikawa imeisha. Na pale bado damu inaisha, inahitaji damu kununuliwa. Nimekaa hivyo wiki ya tatu, nikasikia tena simu kutoka huko Manyara. Mchungaji mmoja akanipigia simu ambaye nilifanya huduma kwake. Akaniambia, mtumishi, unaendeleaje? Nikamwambia hali yangu bado niko hapa, niko hospitalini nimelazwa. Akaniambia tumekaa huku, nitakutumia kiasi cha hela ya matibabu. Kweli nikajiuliza kumbe Mungu ana makusudi. Na ile kufanya na ile kupewa ugumu wa kutokupata pesa, kumbe Mungu anatujengea ushuhuda fulani. Tukaendelea na matibabu. Tumeendelea na matibabu. Hali yangu bado ilikuwa mbaya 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 sana. Kulala mimi ni shida, iwe mchana iwe usiku ni shida. Yaani ni hamna. Kukaa kwangu ni hamna. Ilikuwa ni shida sana. Tumeendelea hivyo na matibabu. Siku moja, ndugu mtangazaji, kilinitokea kitu kimoja nikashangaa.
Mm.
Kuna wale wafungwa wale magereza waliokuwa wamefungwa pale, walikuja kwenye hiyo hospital kipindi ndo imeanza kujengwa jengwa hilo gorofa la manispaa hilo la hospital ya hapa Kahama. Walikuja pale kufanya kazi, walikuwa wanachapa kazi pale. Ila walivyomaliza ile kazi, haijalishi ni askari magereza, wote walipiga ile parade wakasimama na kuanza kunishangaa. Mpaka baba akawa anajiuliza kwa nini hao wamesimama, haijalishi askari, wote walianza kunishangaa nilivyo, kwa sababu nilikuwa sijiwezi, nilikuwa nakaa uchi. Nilikuwa nakaa uchi. Wananitazama kwanza tumbo lilivyo. Nilikuwa napungua hewa sababu ilifikia tu tumbo limevimba sana. Limevimba yani. Walijishika mashavu tama, watu wanashangaa hii ni nini? Badala ya kwanza mimi mwenyewe nawahurumia kwamba wako kwenye shida, lakini wao, baba alijiuliza kwa nini wanakushangaa hivi? Askari hakuna cha kupiga hatua kwamba aende, na yeye ananishangaa. Kweli nilijifunza kitu.
Mm.
Kama huyu leo ananishangaa, mimi mwenyewe namshangaa, kitu gani ambacho amekiona kwake?
Kumbe yule unaweza kumuonea huruma na yeye anaweza akakuonea huruma kulingana na maisha uliyokuwa nayo au kulingana na ile hali ulionayo. Kweli nimekaa pale government, nikaendelea na matibabu, kawa nimepata unafuu kidogo, tukarudi nyumbani. Cha kushangaza ni kwamba hakuna mchungaji aliyekanyaga hospitalini, na wachungaji wengi waliokuwa wananijua kwamba mimi ninaumwa, hakuna hata mchungaji hata mmoja aliyefika mahali pale. Nikajiuliza ni nini? Kwa nini wasije hata kunisalimia? Hadi mchungaji wangu hamna hata kufika. Ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza. Akatokea mchungaji mmoja, mama ambaye alikuwa ni shemeji yangu, akaleta watu wa maombi, akaleta mchungaji. Sasa yule, kilichonishangaza, badala ya kumleta kwamba kwenye maombi kuniombea, alimleta kwa ajili ya kunitubisha sala ya toba kwamba anaenda kufa. Hapo nilishangaa. Nilishangaa kweli, mimi naambiwa sema Mungu Baba nini, ananitubisha pale sala ya maombezi kwamba nife nikiwa nimetubu. Nilijiuliza sana, mimi ni wakufa? Ayubu pito alilolipitia. Nasema Mungu umenichagua, umenichagua kwa ajili ya kuja kufa, nikutangaze tu kwa sekunde ili nife. Nasema hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama Daudi alisema kwamba sitakufa, nitaendelea kusimulia matendo ya Mungu. Mungu huizungumzi na wafu hata siku moja, bali Mungu anazungumza na walio hai. Kama yeye yu hai, nasi vile vile tutakuwa hai. Kamwambia Mungu, mimi nitakuwa hai, lazima nitangaze, lazima nitangaze kazi yako, lazima nihubiri, kwa sababu umeniweka kwa ajili ya kutangaza kwa watu wanaokujua na wasiokujua. Lazima nihubiri. Umenituma kwa ajili ya kwenda kuhubiri, naomba unisaidie. Hapo ndipo nilianza kupata nguvu. Kumbe badala ya kuniombea toba huyu, kumbe ndo ameniletea nguvu mimi sasa ya kuanza kupiga maombi. Japo nilikuwa siwezi hata kuomba hata dakika 5 hivi. Ni kweli ndugu mtazamaji, kuna hali fulani unaweza kukuta kwamba huwezi hata kuomba, huwezi. Basi jaribu, kitu cha kwanza, nyenyekea, anza kutubu ili Mungu uweze kumuomba akurejeshee nguvu ya maombi. Ni kweli inafika hatua kabisa unajikuta huwezi hata kidogo. Mungu ni mwaminifu, anaweza kukumbuka na kukusaidia. Mimi nimeendelea pale, nimekaa hivyo nikiwa ninahangaika. Nimehangaika sana sana sana. Kadri nilivyokuwa ninatumia ile dawa, unafuu ni ule wa kutuliza maumivu, lakini tumbo pale pale. Nakumbuka mtangazaji, sasa hapo ni mwaka wa pili nikiwa ninaugua sasa. Ni mwaka wa pili sasa huo. Sababu nilitoka kule mwezi wa 10, nikatoka Bugando nikarudi hapa Kahama. Nimekaa hivyo hivyo. Nimekaa sana hapo Kahama, nimekaa sana sana sana. Hakuna unafuu wote. Sasa damu ikawa inaisha kila siku itwapo leo inaisha. Leo nikiongezwa sasa hivi damu inapotea. Sasa kama damu naongezwa, hii damu inaenda wapi? Hii damu inaenda wapi? Sina uwezo kwenye mwili wangu. Hii damu inaenda wapi? Ndugu zangu, kwa sababu hawana ujanja. Siku moja mtu mmoja naye alijitolea. Hatuna hela ya damu, akajitolea. Akasema, mgonjwa ndo huyu. Ndo mtumishi wa Mungu. Unajua ndugu mtangazaji kwamba kama umetenda wema kwa watu au kama umeonyesha uaminifu kwa watu, hawatakosa kujitolea. Hawatakosa kujitolea. Na napenda kuambia kwamba uaminifu ni kitu kizuri sana. Awali ya yote, kumcha Mungu ni A. Unapomcha Mungu ndiye anayeweza, Mungu ndiye anayeweza kumwagiza mtu usiyemtarajia kuja kukusaidia wewe. Hata mimi pale ilifikia sehemu nimekata tamaa, lakini Mungu alikuwa anatuma watu.
Ametuma watu kutoka Morogoro, Arusha, Mwanza huko hadi Muhimbili, watu Dar es Salaam kule wanatumiwa watu kwa ajili ya kunisaidia mimi, Bariadi umetumwa watu mbalimbali. Na pale ambapo sisi tulikuwa tumeshindwa kabisa, tumekosa kabisa namna yote, lakini Mungu anaagiza watu. Ni kweli ndugu mtangazaji, siku moja mimi nimeishiwa damu, maji na inahitajika hela. Hapo nilikuwa sijakata bima. Sikuwa tunatumika hivyo hela, nilikuwa sijakata bima. Shangaa mchungaji kijana mmoja alijitoa, akavutiwa damu yeye mwenyewe kabisa bila gharama yote, nikaongezwa hiyo damu, maji nikaongezwa. Kuna hela za matibabu. Kumbuka hapo sasa tunalipia iwe kulala kila siku, hapo wanadai hela. Kila siku wanadai hela. Sasa bado hatujapigiwa ile bili ya kwamba tumekaa pale mwezi mmoja na wiki. Naona. Na wiki kama ilikuwa wiki mbili. Nilivyoongezewa damu kama uahueni sasa ukaanza kuja kidogo, ila namna kutoka pale ile pesa sasa kutuondoa pale tena government ilikuwa hamna. Na wameniacha watu wengi sana sana. Na kumbuka pale walivumisha kwamba corona ilikuwa kama mwezi wa 3 wa 4 hivi. Yaani nilikuwa naona watu wanaondoka. Unajua shetani anapitia kwenye kitu kinachotangazwa na anapitia humo humo. Naona. Kwa watu wakawa wanatoka wanasema corona, nikawa sema kufa kwa corona kweli? Ama shetani tu ndo anapitia hapo? Ama shetani ndo anapitia hapo? Mimi unayeniona hapa, changamoto iliyonikuta kwa watu ambao waliofika kunishuhudia mimi, kwa watu waliofika kunishuhudia mimi, walilia, wengi walizimia. Japo mimi sikufanikiwa kuona mchungaji yoyote anayeniombea tofauti na yule aliyekuja kuniombea sala ya toba kwamba mimi nakufa. Na kweli ilifikia hatua ya hali hiyo. Japo nasema kwamba mawazo yangu si mawazo ya Mungu. Ndugu mtangazaji, nimekaa pale kweli government, ikafikia siku sasa kuagwa, hela hamna ambazo za kulipia pale kitanda na matumizi mengine, kawa hamna. Lakini Mungu kwa shangaa anatoa njia pasipo na njia. Mungu anafanya njia kweli pasipo na njia, pasipo kutarajia sisi, Mungu anafanikisha.
Na hapo ilikuwa inahitajika kama kiasi gani cha fedha ambazo zilikuwa zinadaiwa?
Hapo ilikuwa inahitajika milioni 1, hapana. Pale kilichokuwa kinahitajika pale kwa government ilikuwa ni 260,000, sijui 260,000 na kitu hivi. Maana kulikuwa na matumizi ambayo yalitumika sana, ile damu kumaliza damu.
Okay.
Naona kwa 260,000 na ni kweli hatukufanikiwa kuipata hiyo hela. Tulijaribu kuomba msaada kwa watu, japo mimi sikuweza ila hata kunyanyuka, ila ndugu zangu ndo walikuwa wanashughulika na mambo kama hayo. Mchungaji mmoja kutoka Morogoro, niliwahi kufanya semina kule, kuhubiri kule Morogoro pale. Mchungaji huyo na ndugu waliokuweko huko, ndugu na jamaa walioniona kweli walijichanga changa pale, wakatoa kiasi cha pesa kilikuwa kimesaidia, na kuna wengine huku walionisaidia, nikawa nimetoka pale government. Nilivyotoka pale government nirudi nyumbani, hali yangu ni mbaya. Si hata yani nakuwa natamani angalau niwe nasikia angalau hata maombi watu wanaomba, lakini hamna. Hamna. So unajua tu unapofikia hatua wengine wanaogopa, sijui ni kwa nini waliogopa hata kuja kuniona, sijui. Ila mimi nasema ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu. Nilishangaa kijana mmoja na asubuhi akaja akaniambia eti kuna hapa kuna mgonjwa, akajitambulisha. Ni kijana ambaye alikuwa bado Hana kanisa, yani ni mwana maombi tu wa kawaida. Yule kijana nikatokea kumchukia sana. Nikawa namchukia. Akawa anakuja asubuhi anapiga maombi. Sasa akawa anaita nafsi ya fulani, naita nafsi ya Daudi, naita. Akawa anatamka tu hivyo kijana. Siku moja akiwa anakuja asubuhi nawaambia, mwambieni niko busy, sitaki maombi. Ni kweli ndugu yangu mtazamaji, unaweza kushangaa. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa nini nawiwa na uzito wa kutokusikia tena maombi wakati nina kiu ya kusikia maombi? Lakini wanapokuja sasa watu wa maombi, mimi tena nawachukia. Ila kumbuka hapo wanakuja wengine kabisa nisiowajua. Na wakati wapo wanaonijua wachungaji. Yaani nilikuwa nashangaa sana. Nimekaa hivyo, yule kijana akawa anakuja anapiga maombi, anakuja anapiga maombi. Siku moja nikawa nimepumzika. Kulala kwangu ilikuwa ni kwa shida, kwa shida sana. Nimepumzika tu pale. Nikahisi kitu kwamba nikajiona nimo kwenye shimo. Nikajiona nimo kwenye shimo. Shimo lenye kina kirefu kabisa. Alafu nikaona watu wamevaa mavazi meusi na vitambaa vyekundu. Wananizomea sana. Wananizomea sana, wananiambia wewe tutaona. Sasa na muda huo nina njaa sana, nahisi njaa sana. Wale watu wakawa wananipa chakula. Ni kweli nilikuwa nimepelekwa Gambosh. Nimekaa Gambosh mwezi mzima, mwezi mmoja.
Wakati wa kipindi gani? Wakati uko Gambosh
Ilikuwa ni wakati wa mwezi wa 4, wakati wa kipindi cha corona hapo. Kipindi cha corona.
ukachukuliwa kwenye maono?
Ni yani nahisi mimi walikuwa huko nyumbani kama wanahangaika na nafsi nyingine wakati mimi niko kule.
Ulihisi vipi kwamba uko Gambosh wakati huo?
Nilivyokuta yale mazingira yalikuwa ni tofauti. Afu chakula nilichokuwa nakula ilikuwa ni nyama mbichi na karanga. Yaani hapo ndo nilikuwa nashangaa kila siku. Sikubahatika kunywa maji. Sikubahatika.
Wakati huo ambapo unahisi ulikuwa wakati uko Gambosh, wakati uko kwenye matatizo ya kuumwa, ama ulijiona umechukuliwa katika nafsi wakati wa maombi labda ya watumishi wa Mungu
Kwa pale ni kipindi niko na umwa sasa, alafu kwa kule nimeenda, afu yale maumivu yalikuwa kama siyasikii.
ukiwa kule Gambosh, lakini huku katika ulimwengu wa kawaida huko?
Yeah. Maumivu yako pale pale. Nikiwa kule nahisi yani yale maumivu siyasikii, nahisi njaa, yani kile kilichokuwa kinaniumiza kule ni njaa. Na chakula changu ilikuwa ni nyama mbichi. Nyama sijui nazitoa wapi. Nyama ilikuwa yani naona ni nyama nzuri sana. Nakula nyama mbichi na damu ndo maji yangu na karanga. Na nakunywa damu na kula na karanga. Sasa ile namna sasa nikiangalia huku hakuna nikawa naona, yani naona kwa sababu sura zao watu wamevaa mavazi meusi, mavazi meusi na wameweka vitambaa fulani pale kichwani, wamejifunga vitambaa vya njano. Siku nyingine walikuwa wanabadilisha mavazi. Siku nyingine mavazi ya njano kabisa, afu wameweka na vitambaa vyekundu kiunoni vyeusi. Sura zao zilikuwa za ajabu ajabu. Japo ni wanadamu lakini sura zao ni za ajabu ajabu. Sasa siku moja tena huko kwa wametoka wamekaa pembeni. Mimi nikaanza sasa hapo nguvu ikanijia. Nikaanza kuomba. Pale sikupata kuomba kwa sauti kuu. Sijajua walikuwa wanajadili mpango gani sasa pale. Nikawa nasikia huyu tumpeleke, sijui nipeleke sehemu gani, kwa sababu sijui hiyo hatua ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza, sijui ni hatua gani, kwa sababu na wao wana ngazi.
Pale mimi nikaanza kuomba, kasema Mungu,